Ingia kwa mada ya county government. Kati nani anaweza toa Sakaja kama governor wa Nairobi? Saa hii mtu mwenye anaweza toa Sakaja hajazaliwa. Mimi naunga Sakaja 100% kwa sababu kulingana na kazi yenye amefanya Nairobi.
Kabisa.
Wacha propaganda yenye watu wengine wanatembea huku wakisema wao Sakaja hajafanya kazi, kwa sababu hii Nairobi imekuwa Nairobi ya matapeli, kwa sababu kama nakiingia kama akufanyii kazi mzuri vile unataka, unaanza kumpika vita. Sasa ukiangalia Nairobi tulikuwa naumia na mambo ya sewage. Sakaja amekuja amemalizana na mambo ya sewage. Ukienda kama hapo Utawala watu wako sawa, sewage zimepita. Mambo ya maji, maji ilikuwanga tu Westland kwa matajiri. Sasa ukikuja hapa Soweto Kayole, fresh water imeingia.
Koso abol tabol.
Shilingi 5 unapata maji. Na hiyo ndio kazi ya governor.
Atabol.
So governor Sakaja amefanya kazi.
Abolo jo tano abolo
Sasa ukienda shule shilingi 5 mtoto anakula kwa shule. Hiyo ni kazi. Kazi gani hiyo mnataka?
Gino dong' gi tano abolo sa
Wale masangwenye wanatuambia tu wao Sakaja hajafanya kazi, ati hao ndio watakuja kubadilisha. Hao ni wezi na majambazi. Wachane watu kama hao. Na mimi nataka kuambia Sakaja, nataka kukumbusha tukupigia campaign last time 2022. Ukumbuke wale walio wenye walisema utaandika 600. Hiyo tu bado chatimiza Sakaja. Tunakuomba utuangalie. Sisi watu tulikupigia campaign hapa Nairobi. So Sakaja, wewe nakwambia wewe ni mtu wa two term, na utaendelea na kazi. Wale wenye wanakuja kupinga hapa, ati wewe ni mtu wa one term. Wewe unaendelea na kazi na tumeona kazi yako yenye umefanya. Point number 2. Nataka kwenda kwa siasa ya Linda Mwananchi. Saa hiyo ukiangalia Linda Mwananchi ni watu wenye wamejipanga. Ndio tumeona Ruto tayari ameshatinga kisiasa na Ruto anaenda nyumbani. Ukiangalia saa hii, ukiangalia hapa Mount Kenya, Rigathi Gachagua na kikosi yake ya DCP wamejipanga sawa sawa.
Biro machieng' juma aboro.
Hapo Western tumejipanga, pale Ukambani tumejipanga. Na sasa mtu mwenye anaenda kutoa Ruto ni huyu Edwin Sifuna.
Jok mane dware kanye? Ang'o mibiro
Huyu ndio anaenda kutoa Ruto asubuhi na mapema, kwa sababu sasa tukiangalia Ruto mwenyewe ameshindwa kukampeni. Kampeni yake sasa amepeleka State House, ni kuita masoja, kuita sijui watu wasio vichichi. Hata kesho nasikia anataka kuita machokora wote Nairobi wapeleke pale. So wewe kama Ruto umekuwa sasa kampeni yako ni pale State House. Toka State House kuja uzie watu uongo yako. Kwa sababu wewe mwenyewe unajua uongo, sasa watu wameshajua. Ile yenye ulitanganya watu 2022, wale wajinga sasa wamechenuka wamekujua ukora yako. So mimi nakwambia tarehe 8 mwezi wa 10 Edwin Sifuna yeye ndiye anakuwa rais mpya wa Kenya. Na yeye nataka kuambia Sifuna hivi, shikilia mahali ambapo ulipo, usirudi nyuma. Angalia sasa, usiangalia watu wakina Mudavadi wakina nani. Simama na Wakenya watakupigia kura na watasimama na wewe. So hao watu wenye wanatapatapa wakina Kalonzo wakitetemeka kwa serikali hawataka kusimama. Wachana watu kama hao. Kalonzo alikuwa mtu mzuri sana na hii ilikuwa chance yake, lakini tumeona uoga ni mwingi. Sasa mtu kama ukampeni ati Kalonzo mpaka ngoje Sunday aende kwa kanisa atasema Bwana asifiwe, ati mimi ndio Kalonzo.
Tije kochako machiegni.
Sasa kampeni kama utafanyia kwa kanisa, toka nje, uza sera.
Onego inyiew
Hata kama Kalonzo huna pesa, pia watu wa paybill uchangiwe, tutakuchangia ufanye kampeni.
Pok apenjo. Kata ma koka gi yanyo black.
Siasa ya president si siasa ya kanisa. Toka kwa kanisa, afanya siasa nje.
Mar jamani.
Mimi nataka kuambia Kalonzo hivi. Angalia watoto wadogo wanatoka nyuma na kuwa mapresident, wewe unakalia hapo mawe.
Inyiew gine. Sound pok owinjore.
Sasa niambie Kalonzo, mtu kama Sifuna kwa president, mtoto mdogo miaka 44, wewe uko na miaka 70.
Redio tek ka. Gimoro ma thago dhano bwana
Atakuwa president, wewe uko tu pale surely. Miaka 40 kwa serikali.
Inyiew microphone mindike nyingi cha.
Na grupu nyingine akina Mudavadi. Ati Mudavadi anangojanga ati Ruto alimwambia na Oscar Sudi atakuwa president sio 2032.
Indiko igemo taloso ni logo no ikere cyber igolo ni go tibawo.
Wewe nikiangalia Ruto anaweza kuachia president wewe, Mudavadi na Wetangula. Ruto mwenyewe anaenda nyumbani. Mtu mwenyewe anaenda nyumbani atakuachaje president? So tokeni kule, angalia mahali penye watu wako. Saa hii Kenya mzima ni one term, na saa hii usipoimba Sifuna kiboko na unaenda nyumbani.
Time bwana, time.
Asante sana Bwana Spika.